Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd.
Ni furaha yetu kwa siku ya leo kama organization ya The Light of Peace, ikiwa tumefuatana na mashekh Sheikh Abdurrahman na Sheikh Ahmad na Dr. Mahmud na mwenyeji wetu Sheikh Idris kuweza kutembelea vijiji mbalimbali katika kaunti hii ya Kilifi. Kama tumetoka sasa hivi katika kijiji cha Batani na sasa hivi tumefika hapa kijiji cha Jimba kwa minajili ya safari hii kuja kutekeleza amal ambao ni ibada katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iftaru saimi, kumfuturisha aliyefunga. Kwani mwenye kumfuturisha Muislamu mwenzake aliyefunga, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kana lahu ajru siyamihi, atakuwa na malipo mfano wa thawabu za saumu za yule aliyemfuturisha. Pia vile vile tumekuja hapa kwa kutekeleza amana ya watu mbalimbali waliotupatia nguo zile ambazo kwamba zimekuwa hazivaliwi katika majumba. Kuna watu ambao wakivaa manguo wanaona nguo kama zile haziwafai tena. Sisi kama organization na The Light of Peace tunakusanya zile nguo alafu tunatembea katika vijiji ili kuweza kuwafikishia wale ambao ni wahitaji na wale ambao kwamba zitawafaa. Kwa hakika kuna sehemu ambazo kwamba nguo kama hizi tukizifikisha wanafurahia, wanaona kwamba mashallah ndugu zetu wametukumbuka na wametuletea mavazi ambao tutaweza sisi kufaidika na kustirika katika mavazi kama haya. Kwa hiyo tunatoa mwito kwa kila yule ambaye kwamba anao mavazi ambao yamekaa majumbani, katika makabati, katika masanduku, katika mastoo, ambao anaona haya hayamfai tena, atuletee sisi kama The Light of Peace. Tuko na jukumu la kukufikishia katika vijiji. Kama uko na misahafu, kama uko na juzuu, kama uko na kila kitu kile ambacho kwamba unahitaji kwamba kukifikisha kwa watu ambao wako reserve, sisi tuko na jukumu kama hilo. Insha Allah tutasaidiana kwa mnada, kwa amri alotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataawanu 'alal birri wattaqwa wala taawanu 'alal ithmi wal udwan. Hapa ni Jimba, na Jimba kama mnavyoona katika video zetu ni kwamba hapa kumeathirika pakubwa sana na madhhabi ya ndugu zetu ambao ni Mashia. Wameweza kujenga msikiti mzuri, wameweza kujenga madrasa mzuri ambao wameathiri jamii ya hapa, wingi wao wamekuwa Mashia. Kwa baada ya sisi kupata habari kama hii, tukashirikiana na Al-Imamu Abdul Shakur jazahullahu khair kuja kujenga msikiti kama huu. Tukajenga msikiti huu wa matope, na kwa uongozi wa ndugu yetu Sheikh Idris tukafungua madrasa hapa inayoendelea kufunza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zinazoendelea kuendeleza da'wa ya la ilaha illa Allah katika maeneo kama haya ya Jimba. Ndugu Muislamu, hapa pana haja ya huyu msikiti unaouona kuweza kuimarishwa, uwe ni msikiti wa mawe. Kuna haja ya hapa mahali kuweza kuimarishwa, kupatikane angalao sola. Kuna haja ya hapa mahali kuimarishwa, angalao kuwe na maji, kupatikane kisima. Ni mbali wanapokwenda kuchota maji katika mto, kuweza maji kuwafikia mpaka kupata maji katika msikiti. Hali ya kutawadha hapa ni ngumu. Kwa hiyo tunaomba kwa yule ambaye ni fa'ilul khair, anataka kutafuta khair na taawanu ala albirri wattaqwa, ashikane mkono na sisi kama The Light of Peace kuweza kutekeleza khairi kama hizi. Wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Walillahi alhamd, hadia ambazo mmetutuma kwetu ama mmezituma kwetu zimetufikia, na sisi tunashukuru The Light of Peace kwa kushirikiana na sisi toka mwaka jana mpaka sasa, na tuko pamoja na nyinyi ikhwa, na tunawaombea wale ambao ni wenye kusaidia The Light of Peace, wenye kujitolea waendelee kuwasaidia ikhwa, kwa sababu hawa watu wanatekeleza amana na wanafikisha amana. Amana imetufikia na haijaanza hapa kwetu, basi imeanza sehemu nyingine. Walillahi alhamd. Mji wetu wa Jimba tuko na mambo mengi ambayo ni mahitajio, lakini hatuna haja ya kuieleza, bali nyinyi wenyewe mnajionea kwa hizi video ambazo mnachukua.
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili kutembelewa tena na ndugu zetu hawa The Light of Peace kutembelea tena mara ya pili. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa sababu ametuletea riziki yetu ya iftari tuweze kutumia, na pia tunashukuru kwa kuchukua wakati wao huo kufika hapa pia alhamdulillah, kuja kutuona sisi. Sisi tumemaliza kama mwaka hivi tangu tuanze msikiti wetu hapa, na alhamdulillah japo kuwa tuko na changamoto, lakini alhamdulillah sasa tumebanwa kidogo, tuna matatizo, wanafunzi wakuwa wengi alhamdulillah, tuko na kama wanafunzi 100 na, lakini alhamdulillah kwa kusomea ndio kidogo ni changamoto, lakini tunapishana kwa masaa. Kwa hivyo tulikuwa tunashukuru.
من سواه شهر.